Yanga wana viwanja vingi kwenye laptop kuliko timu yoyote kwenye nchi yetu. Ni maneno ya Oscar Oscar, ambapo Oscar Oscar anasema yani Yanga wana viwanja vingi kwenye laptop kuliko timu yoyote kwenye nchi yetu. Ni kweli, sio na wasimanga. Hata kiongozi wao kwa sasa Engineer Hersi naye pia Yanga tayari wana viwanja kwenye laptop. Yani Yanga ndio timu yenye viwanja vingi kwenye laptop pengine kuliko timu yoyote niliyowahi kuiona. Siku moja niliwahi kusema kwamba mimi kusikia kwamba kiongozi yoyote wa Yanga amekuja na ahadi ya kujenga uwanja sitaki. Sitaki kusikia ahadi. Mimi nitafurahi kumuona kiongozi siku kuna kiongozi kajenga uwanja. Yanga viongozi wajanja wajanja, yani ni ujanja ujanja mwingi. Kuna viongozi wajanja na viongozi wajanja wajanja. Yanga kuna viongozi wengi wajanja wajanja ambao viwanja vyao vingi vya Yanga wamevijenga kwenye laptop. Sasa akijitokeza kiongozi akaacha kujenga kwenye laptop na kujenga ardhini, nitafurahi sana. Ni maneno ya Oscar Oscar, ambapo anadai kwamba viongozi wa Yanga wengi wanajengea viwanja kwenye laptop, yani mipango iliyopo kwenye laptop ni mikubwa na unakuta ina viwanja vizuri zaidi, lakini kwenye uhalisia hakuna hata kiwanja hata kimoja ambacho ni halisia. Hii imekuja baada ya Yanga kuweza kuhama na kuzungumza vibaya unako uwanja wa Azam Complex, ambapo wengi wametia maoni kwa kudai kwamba sio sahihi kwa Yanga kuweza kusema vibaya uwanja ambao walikuwa wanatumia na hadi ukawawezesha kuweza kuchukua kombe la NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023 2024, kwa kudai kwamba Yanga kuna viongozi wengi wajanja wajanja, yani wana ujanja ujanja mwingi, yani ambao viwanja vingi wao wamevijenga kwenye laptop lakini sio kwenye uhalisia, na huku akidai kwamba viongozi wengi wa Yanga wanapotoa ahadi wao wanatoa ahadi kwa kudai kwamba watajenga uwanja, lakini yeye kama Oscar Oscar anadai kwamba mimi nitafurahi nikiona siku kuna kiongozi kajenga uwanja, ila sitaki kusikia ahadi ambazo wanazitoa viongozi hao ambao wapo Yanga kwa kuwa ni wajanja wajanja. Aliweza kuzungumza Oscar Oscar, mzee wa Kaliua. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu.